Unajua, most of the people unakuta wanaomba na kuambatanisha sadaka. It's not bad, lakini imekuwa ni kama mazoea, kana kwamba wanamwonga Mungu. Lakini tunamkuta mtu mmoja anaitwa Solomon alifanya opposite. Yeye alitoa kafara kiasi kwamba hadi Mungu alimfuata kumuuliza, unataka nikufanyie nini? That is a power of sacrifice. Ni kafara peke yake ina uwezo kumtoa Mungu alipo kuja kukuuliza unataka kufanyia nini. Lakini vitu vingine vyote unavyovifanya ni wewe unamwendea Mungu kumwambia unataka kufanyia nini. For example, wapo watu wanaoomba sana. Hicho ni unamuomba Mungu, unaongea na Mungu akufanyie nini, au unataka Mungu afanye nini maishani mwako. Lakini kuna mtu ambaye moyo wake umefunguka mbele ya Mungu kiasi kwamba Mungu anajiuliza ya kwamba mbona moyo wa huyu mtu umefunguka kwa namna hii, kuna nini anataka nimfanyie? Anakujilia, anaanza kukuuliza, what do you want? Unahitaji nini? Na hiyo ndio nguvu ya kafara.